Sakaja, come back on the table.
Na hayo yakijiri, seneta wa kaunti ya Nakuru Tabitha Karanja pamoja na kundi moja la wawakilishi wadi wanamlaumu gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika baada ya uongozi wake kukosa kupata kitita cha shilingi bilioni 1.2 za Benki ya Dunia kinacholenga kushughulikia miundo msingi kwenye kaunti hiyo. Chini ya mradi wa kuinua jamii humu nchini, jiji la Nakuru halikupata mgao wowote, huku manispaa za Naivasha na Gilgil zikipokea kiwango cha mgao wa kukosa kuwafikia matakwa ya mhisani. Seneta huyo anamlaumu gavana kwa madai ya ufisadi katika kushughulikia na kutenga mgao wa hapo awali, kutoshirikiana na ukaguzi wa miradi kutokamilika. Seneta Karanja vile vile anasema kwamba kuondolewa kwa mgao huo kutaathiri mradi na kuweka taa za miji haswa na mabomba ya maji taka pia.
Municipalities Molo, Nakuru City, Gilgil, Naivasha, badala ya tupate pesa tumepoteza. Katika budget tulikuwa tumekadiria 255 millions ambazo zingetusaidia kufanya street lighting, covering the nini, our Naivasha Resort City. Ilikuwa ikue Naivasha ilikuwa resort city. Badala ya 255 million saa hii hata kama tunapata tumepewa 194 million. So tumepoteza, hatuwezi kuwafikiana na ile makadirio tulikuwa tumekadiria.
I will table at the floor of the House, at the Senate, a motion to seek full audit of all the World Bank funded projects within Nakuru County to ensure proper usage of the funds is achieved.